Somo letu jioni hii ya leo linasema dhambi isiyoweza kusamehewa. Dhambi isiyoweza kusamehewa ndilo swala ambalo tutaangazia usiku wa kipekee. Natamani kama unaweza kuazima sikio la tatu uliazime, usikie somo la leo na umakini wa hali ya juu, ili kwamba utokapo hapa ukaweze kuthibitika katika kweli ya neno la Mungu kuhusiana na somo ambalo tunaenda kuliangazia jioni hii ya kipekee, dhambi isiyoweza kusamehewa. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Mungu wetu mkuu na mtukufu. Kwa mara nyingine tena tunajiachia mikononi mwako. Zungumza nasi kwa namna ambavyo tutaelewa. Rudia rudia tena kama kwa watoto, ili kwamba neno hili likatufae, likazame katika mawazo yetu na utupatie moyo wa kutekeleza yaliyo makusudi yako. Inapopungua tena kwa mara nyingine, zidi panda juu zaidi, na wote wanaonisikia hapa wasinione mimi, wakuone wewe, mwana kondoo wa Mungu unayezichukua dhambi za ulimwengu. Sauti yako tu isikike, ieleweke na ivute wengi katika zizi lako. Ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Dhambi isiyoweza kusamehewa. Hicho kichwa kinazua hisia kwa yule ambaye anasikia somo hilo, kwa sababu huenda Mungu unayemjua wewe ni Mungu ambaye ana msamaha wa kila dhambi. Yule Mungu unayemjua wewe ni Mungu ambaye hana upungufu wa rehema. Actually, wakati mmoja nabii Isaya, Isaya sura ya kwanza mstari wake wa 18, akiandika maneno ya Mungu mwenyewe akanakili maneno yafuatayo. Kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18, Biblia inasema maneno yafuatayo. Sawa, twende.
Inasema, haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Haya, Mungu anaita wito, njooni tusemezane. Ni Mungu ambaye anataka watu waingie katika mazungumzo, wasilazimishwe tu, pawe na maelewano. Na ndio maana kila jioni tumekuwa tukisemezana na wewe kupitia neno la Mwenyezi Mungu, na ninaamini ya kwamba jinsi nilikuahidi siku ya kwanza katika mikutano hii, tumefikisha ahadi yetu, tumekuelekeza katika Biblia. Umeona mapenzi ya Mungu jinsi yalivyo humo. Tumekuahidi ya kwamba unakili ukahakikisha nyumbani. Tumesemezana katika neno la Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anasema njooni tusemezane. Sawa, teremka twende.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Alafu anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana. Sawa,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Endelea, maliza fungu kabisa.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
zitakuwa kama sufu.
Anasema zitakuwa kama sufu. Mungu anaahidi ya kwamba hakuna doa ambalo dhambi inaweza kusababisha ambayo damu ya Kristo haiwezi kusafisha. Hakuna doa, hakuna dosari ambayo dhambi inaweza kusababisha ambayo damu ya Yesu Kristo haiwezi kusafisha. Nilikwambia kama una lita 20 za dhambi, Yesu ana lita 40 za damu ili kwamba aishughulikie. Yaani najaribu kusema kwamba neema yake inazidi dhambi na uovu wetu. Kwa hivyo huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Lakini mhubiri, mbona unasema ipo dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe? Mbona unasema ipo dhambi ambayo Mungu hawezi kunialika tena, kunikubali tena ninapofanya dhambi hiyo? Sio mimi nisemavyo hivyo, Yesu mwenyewe, yeye ambaye anapeana msamaha, yeye ambaye msamaha unatoka kwake, kwa kinywa chake mwenyewe alitamka maneno hayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 31 na mstari wa 32. Mathayo sura ya 12 mstari wa 31 na mstari wake wa 32. Teremka twende. Maneno ya Yesu, soma.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Inasema, Kwa sababu hiyo nawaambia,
kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu.
Yesu mpaka hapo anasema kila dhambi, sikia, na kila neno la kukufuru Watasamehewa wanadamu. Mpaka hapo Yesu anasema hakuna dhambi ambayo sina msamaha kwayo, hakuna shimo unaloweza kutumbukia ambayo neema yangu haiwezi kukuondoa. Na ni kweli tulisoma hapa kuhusu Mungu mwenye marafiki wabaya, Mungu anayechagua watu ambao hawapendwi, Mungu anayewavutia watu ambao hawatamaniki, Mungu anayebadilisha historia za watu ambao historia haivutii. Tulisoma kumuhusu. Ndiye asemaye kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu. Aha, soma twende.
Ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
Ila kwa kumkufuru Roho, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu wanadamu hawatasamehewa. Kwa hiyo Yesu anasema kabla hajamaliza fungu, ninaweza kupeana msamaha wote, lakini kuna mahali msamaha wangu haupatikani. Kuna mahali msamaha wangu hauwezi. Nikisema hivyo itakuwa sawa. Si kwamba hauwezi kufika, msamaha wangu hapo hautakikani. Kwa hivyo haupo tu, haupo huo msamaha. Maliza fungu, inasema
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
sawa, huyo atasamehewa, bali Mungu akubariki. Hatasamehewa leo, hatasamehewa kesho, hatasamehewa milele yeyote atendaye dhambi ya kukufuru dhidi ya Roho Mtakatifu. Swali ni dhambi gani hii? Je, ni kubaka? Ni dhambi gani hii? Je, ni kusimama hadharani na kusema Mungu hayuko? Ni dhambi gani hii? Je, ni dhambi? Unajua kuna watu katika historia hii ambao wamefanya mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. They have dared God. Niliwahi kusoma kisa fulani cha bwana ambaye alikuwa anafanya kazi katika machimbo kwari. Alienda kwa kwari na alikuwa haamini ya kwamba Mungu yupo. Kisa akachukua sigara akawasha, akavuta ya kwanza, akavuta ya pili. Alipofika karibu na filter akasema, kama Mungu upo kweli, nimekuachia hiyo nyingine umalizie. He didn't finish his word. Kwari lilimworoka juu yake, hakumaliza neno lake. Wakati mwingine, by the way, ili Mungu amwokoe mtu na asaidie vizazi vingine, huwa anashughulikia wadhambi hapo hapo. Wakati mwingine neema huongezeka, lakini wakati mwingine anashughulikia papo hapo. Imagine hata huyo angekuwa na nafasi ya kutubu bado angesamehewa. Lakini swali ni dhambi gani hii ambayo haina msamaha? Ni kosa gani hili ambalo halina msamaha wa Mwenyezi Mungu? Sikia neno hilo dhambi katika Biblia. Nilikwambia Biblia haijaandikwa kwa lugha yetu ya Kiswahili au Kizungu, imetafsiriwa. Neno hilo dhambi linamaanisha mfano wa mtu ambaye amebeba mshale na uta. Hivi inaitwa uta. Ile upinde inaitwa uta. Uta na mshale. Yaani mahali neno dhambi limechukuliwa ili kwamba litoe maana, ni mfano wa mtu ambaye amechukua mshale na uta akitaka kulenga mahali. Sasa yule mtu akivuta mshale wake na uachilie, akikosa, when he misses the mark, inaitwa dhambi. Yaani wakitakwambia akina mchungaji Paul ambao ameenda huko shuleni ya kwamba neno hilo ni hamatia, yani linamaanisha missing the mark, amekosa alama. Sasa nataka unisikilize kwa makini, sikuleta hiyo tu kwa ajali. Kuna swali nataka nikulete kwako. Niachane na mshale na uta. Hii generation haijui mshale na uta. Tutumie kitu ambacho tunajua, bunduki. Tutumie bunduki. Ukimpatia mtu bunduki yenye risasi ndani na umwambie nataka ulenge ile kamera pale, huyo mtu atakosa kulenga pale kwa sababu tatu. Nisikilize kwa makini sana. Yule mtu anaweza kukosa kulenga target for three reasons. Number one, anaweza kukosa kulenga target kwa sababu hajawahi kutumia bunduki, hajui jinsi inatumiwa, hana habari hata namna bunduki inapaswa kuoteshwa, inaitwa ignorance, hajui. Jambo la pili, anaweza kukosa kulenga mark kwa sababu anajua kutumia bunduki, lakini huenda siku alipopewa atumie bunduki mkono ulikuwa unauma, udhaifu.
Alikuwa na udhaifu fulani hiyo siku ukamzuia ili kwamba asiweze kugonga alama. Infirmity ya kwanza, ignorance ya pili, infirmity ya tatu. Anaweza kukosa kulenga pale. Kwa nini? Anajua kutumia bunduki, ana mazoea mazuri, lakini kwa makusudi anachagua kutolenga pale. Kama imeeleweka, nisikie wapendwa mkisema amina. Sababu tatu unaweza kukosa kulenga the mark. Kwa hivyo tukizungumzia dhambi, nisikilize, tukizungumzia dhambi tunazungumzia kwamba zipo dhambi ambazo zinatendwa kwa sababu ya ignorance, kutojua, kutotambua. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 kuhusu hizi Yesu anasema hivi. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 kuhusu hizo dhambi Yesu anasema hivi. Soma twende, mtu wa Mungu.
Basi zamani zile za ujinga,
Basi zamani zile za ujinga. Hebu tulia. Hiyo neno ujinga hapo ni sawasawa na kutojua. Kizungu inasema ignorance. Ignorance, kutojua. Mungu anasema zamani zile ambazo mtu alikuwa hajui. Soma.
Mungu alijifanya kama hazioni.
Mungu alizifanya kana kwamba hazioni. Achia hapo. Mungu hamchukulii mtu makosa asiyejua. Nasema tena, Mungu hamchukulii mtu makosa asiyejua. Ignorance is not charged with God. Hiyo anai excuse, hiyo anaipitilizia, hiyo anapita kando kwayo. Sikiliza, nipeane mifano hai ambayo itakufanya uelewe. Kabla sisi kuja katika mikutano hii, hukufahamu ubatizo wa kweli. Iwapo Yesu angetokea bila wewe kuwa na fursa ya kujua ubatizo wa kweli, ukaamini tu kwa kunyunyiziwa, Mungu hangekuhesabia makosa. Hukujua sabato ya kweli, hukujua kuhusu hali ya wafu, hukujua kuhusu sheria za Mwenyezi Mungu, hukujua kuhusu ukombozi na namna Yesu anavyokupenda. God does not charge ignorance. Haujui. Kwa hivyo yeyote asiyejua, Mungu anajifanya kana kwamba haoni. Si kwamba haoni, anaona, lakini kwa sababu huyu mtu hajui, huyu mtu ana ufahamu, Mungu anajifanya kana kwamba haoni. Na ndio maana wakati mwingine Wakristo huwa na maswali, wanasema mbona yule bwana ni mkorofi hivi, haendi kanisani, sijui hafanyi hivi, lakini Mungu anambariki. Sikia, baraka za Mungu wakati mwingine zinaangukia hata mtu asiyeenda kanisani. Sasa nikuulize, mwanasiasa akija na ukarimu wake asaidie na hana ufahamu wa neno la Mwenyezi Mungu, unafikiri ule mbaraka, ahadi ya mbaraka ya utoaji kwa Biblia, Mungu atakosa kumpa? Anampa, anampa, because this person is ignorant. Kile anachokijua ndicho anachokifanya. Ndio maana kuhusu Naamani Biblia inasema kwamba hakuwa mwabudu wa Mungu wa kweli, lakini Mungu wa mbinguni alimpa ushindi vitani. Mungu wa mbinguni wa Israeli alimpa ushindi vitani. Sikia, mtu asiyejua huyo Mungu hamhesabii kosa. Nisikia amina kwa wapendwa ambao wameelewa hilo. Leo nataka lizame hatua kwa hatua. Jambo la pili, kuna yule ambaye sasa huyu anajua, lakini udhaifu, amempokea Yesu Kristo, anatembea naye leo, kesho kibinti kinapita mapaja yako wazi, kibinti kinapita sketi imembana, kibinti kinampita kifua kiko wazi, anajaribiwa kumwangalia, zinaa, dhambi ya uzinifu inajaribu kwenda kwake, anagundua hapana, Yesu amesema usimtazame mwanamke kwa kumtamani. Anarejea kwa Yesu Kristo, anaomba msamaha, anakubalika. Huyu anatembea na Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya udhaifu wa dhambi, kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, anajipata anaanguka, anateleza. Sikia huyo naye, sikia jinsi Biblia inavyosema kumuhusu. Kitabu kile cha Warumi 7 mstari wake ni wa 24. Tuanzie hapo. Warumi 7:24. Twende mtu wa Mungu, soma 24 na 25. Biblia inasemaje?
7:24 inasema, ole wangu, maskini mimi,
Inasema, ole wangu, Paulo analia, ole wangu mimi maskini.
Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Sawa, soma kabisa.
Namshukuru Mungu
Alafu anasema namshukuru Mungu. Sawa,
kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Achia tu hapo, Mungu akubariki. Yaani kuna hali ambayo mwili wa dhambi, ukisoma hapo juu hatuna muda, anasema nikitaka kufanya zuri najipata nafanya lililo baya. Mwili wangu hauitikii yaliyo mema, nafanya yale ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sikia, ukijipata katika hali hiyo usife moyo. Nilikwambia ukijihisi mdhambi, mahali salama pa kupatikana ni miguuni pa Yesu Kristo. That's the safest place. Wanaambia watu, niruhusu niseme Kizungu, nitafikiria Kiswahili mbele mbele. A struggling Christian is still a Christian.
Amen.
Mkristo anayepigana na maisha, anayetamani kushinda, anaamka leo, anaanguka leo, anainuka, anaanguka leo, anainuka. Huyo Mkristo bado ni Mkristo sawasawa, manake anakumbuka anapoanguka kuna tumaini la kuinuka tena. Sikia, ukianguka simama, ukianguka simama. Manake kitu watu wanasahau na Wakristo wakati mwingine sisi ndio tunaua watu, ya kwamba mtu leo, nitumie mfano hai, nitumie mchungaji wenye wa mtaa hapa. Leo mchungaji Mnene akianguka kwa hiyo dhambi ambayo unaidhania, hata iweke kazi yake at risk, afutwe kazi, tasema tulikuwa tunasema, tulijua tu alikuwa anajifanya tu, tulijua tu. Tunasahau ya kwamba kabla mchungaji kuanguka alikuwa ametembea. Halo, mtu amenisikia kweli kitu nimesema? Kabla kuanguka alikuwa ametembea. That's not important. Na kama alikuwa ametembea kabla kuanguka, ina maana ana uwezo wa kutembea tena.
Amen.
Mara nyingi tunapoanguka tunajipa, tunagaga pale, tunahisi Mungu hatutaki, Mungu hatujali. Sikia, ukianguka kumbuka vitu viwili. Number one, kabla uanguke ulitembea, na kama ulitembea ina maana una uwezo wa kutembea tena. Bwana Yesu asifiwe. Inuka, jikokote, tembea, mwambie Yesu, kwa kuwa uliniwezesha kutembea, I can walk again. Muda wangu ni mfupi, lakini ruhusu niseme hili, hili sitaliacha. Siku moja Yesu akawa ameruhusu wanafunzi wamtangulie safarini baada ya kulisha wale watu 5,000. Alipoona wanafunzi wameingiwa furaha, wanataka kumweka mfalme, akasema haya, kila mtu chomboni, vukeni ng'ambo ya pili. Kisha baadaye Yesu akawafuata. Alipowafuata, Biblia inasema kwamba walipomwona walidhani Yesu ni jini, shetani. Alafu kulikuwa na kimbelembele mmoja kati yao, kawaida, jina lake ni Petero. Yesu aliposema jipeni ujasiri, ni mimi, Petero akasema kama ni wewe niamuru nije kwako. Ah, that's interesting. Nitajaribiwa kugeuza hubiri lakini sitaki kuligeuza. Wacha ni stick kitu ambacho nataka kufanya. Petero aliposema kama ni wewe niamuru nije, Yesu akamwambia njoo. Petero akatembea hatua za maana. Mark my words, significant steps. Hakutembea mbili, hakutembea tatu, alitembea hatua za maana. Sasa kuna mwandishi ninayempenda nje ya Biblia. Huyo mwandishi anasema hivi, Petero alipokanyaga maji akatambua ya kwamba kweli anatembea vizuri, aligeuka nyuma kuangalia wanafunzi, na maana tuse, si mnaona nimetembea. So aliporudi huku ali lose focus ya mtu amemwita, akaona mawimbi. Ndio maana Biblia inasema kwamba akaona mawimbi. Sasa akaanza kuzama. That's the most important thing again. Biblia inasema kwamba alipoanza kuzama, King James inasema beginning to sink, akalia, Lord save me. Unajua kuna wakati mwingine maombi mengine hayahitaji preliminaries. Mungu uketie kati ya makerubi uliyeinuka, angefanya hivyo angezama ile seriously. Alisema sina muda wa hiyo, nitakachofanya hapa straight to the point. Mungu fanya nini? Niokoe. Na Biblia inasema kwamba, kwa nini najua alitembea hatua za maana? Yesu alinyosha mkono wake Na akamshika wakatembea naye. Inamaanisha Petero alikuwa ametembea kiasi cha kwamba distance ilikuwa imebaki katikati yake na Yesu ni arm stretch peke yake. Sasa nikuulize, unafikiri wakati alianza kuzama wale wanafunzi kule walisema nini? Alikuwa anajifanya tu. Tulijua aende mahali popote, hafiki mbali yule. That's the experience of Christianity. Lakini aliposema tu "Lord, save me," akaitika. Sikia msikilizaji wangu mpendwa, ukiomba Mungu rent anaweza kukawia ufungiwe mlango. Ukiomba Mungu aponye mtu anaweza kukawia ama asijibu jinsi unataka mtu afe tumzike. Lakini ukiomba Mungu masuala ya ukombozi, nisikie, ukiomba Mungu masuala ya kuokolewa, hiyo ana respond immediately, hapo kwa hapo, immediately. Sasa back to our sermon. Watu wakati mwingine wanaanguka kwa sababu ya udhaifu. Sikia, ukianguka kwa sababu ya udhaifu, nisikie, iaminike, ieleweke, mtu asife, asikate tamaa. Ukianguka kwa sababu ya udhaifu, mwambie Bwana, upepo wavuma, wimbi lina ghadhabu, tafadhali nyosha mkono, tuliza bahari, na Yesu atakuinua utembee tena.
Amen.
Lakini jambo la tatu, sikia, watu wengine sasa dhambi, nimesema kwanza udhaifu, samahani, kutojua. Ya pili udhaifu, ya tatu, dhambi inapotekelezwa wakati mwingine wengine wanaifanya kwa kujua. Nilikwambia Mungu hacharge ignorance. Mungu hacharge kutojua. Kuna kile ambacho kinamsumbua Mungu, kuna kile ambacho kinamtatiza Mungu, kile ambacho kinamsumbua Mungu moyo wake na kumfisha ni gani? Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 19. Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 19. Dhambi isiyosamehewa. Soma Biblia inasemaje?
Na hii ndiyo hukumu,
Hii ndiyo hukumu,
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
na watu wakapenda giza kuliko nuru. Achia. God does not condemn the ignorant. Mungu hamshutumu mtu asiyejua, lakini anasema this is the condemnation. Sasa hapa ndipo watu wanapotea, hapa ndipo watu wanaangamia, ya kwamba wakijua kweli wanachagua uongo, wakijua jema wanachagua baya, wakionyeshwa mwanga wanachagua giza, wakionyeshwa Yesu wanachagua adui. Hapo ndipo kuna hukumu. Sasa sikiliza, tunapozungumza kuhusu dhambi isiyosamehewa, hatuzungumzi kuhusu aina ya dhambi. Sikia, hakuna dhambi ambayo Mungu hana msamaha kwayo. Kama umeelewa hiyo, nisikie ukisema amina. Let me give an extreme example. Hata mtu achukue mtoto wa miezi 6 ambake na amuue, bado Mungu anamsamehe. The most extreme example, bado Mungu anamsamehe. Utasema achomwe, anyongwe, auliwe, lakini akienda kwa Mungu huyo ana uzima wa milele anapewa, he's given. Lakini sikiliza, hukumu ndiyo hii: watu baada ya kujua kweli wanachagua uongo. Sasa tunapozungumza about unpardonable sin, tunazungumza degree, sio type. Hivi degree ni nini kwa Kiswahili? Kiwango kabisa. Asante mchungaji. Hatuzungumzi kuhusu aina ya dhambi, tunazungumza kuhusu kiwango. Unamaanisha nini mhubiri? Hivi ndivyo namaanisha. Kila mara unapopokea kweli, sikia, sikia kwa makini. Kila mara unapofunzwa kweli, alafu kwa makusudi uchague uongo, moyo wako unakuwa mgumu. Kila mara ukifunzwa kweli na unachagua uongo, moyo wako unakuwa mgumu. And the more unazidi kukataa, it's the more moyo unazidi kuganda. Unaganda, unaganda mpaka huo moyo hausikii tena mwaliko wa ukombozi. Kwa hivyo ideally, Si kwamba msamaha wa Mungu hauko, unaenda mbali kiasi cha kwamba unauacha msamaha ambao Mungu anataka kukupatia. Mfano mzuri, assume ya kwamba, si assume, situmie mfano, tumie kitu ambacho kiko hapa. Hii ni taa. Nikisimama chini ya huu mwanga nitaona vizuri, sivyo? Halo, sivyo? Nikisimama hapa juu nitaona vizuri. Nikisongea hapa bado ninaona?
Hapana.
Ninaona bado kiasi. Nikisongea pale, kumbuka point of reference ni ile taa. Bado ninaona nikisongea hapa. Ninaona? Ndio, unajua naambia watu shida, mhubiri akiuliza maswali unafikiri jibu lako huwa ni wrong, hata kama ni obvious. Samahani, hata mimi wakati mwingine nanisumbua nikikaa chini mwingine akihubiri. Sasa the more ninasonga, ule mwangaza unapungua. Lakini hapa quantity is the same. Hapa haipungui, iko constant. Nikienda kule nyuma kabisa, assuming this is the only source of light, sitaona. Si kwa sababu hakuna mwangaza, ni kwa sababu mimi nimeenda mbali na mwangaza. Kama imeeleweka nisikie ukisema amina. Kwa hivyo Mungu akikufunza kweli na unapinga, unapinga, si kwamba hana msamaha kwako, wewe ndio hautaki msamaha. Yeye nao ni mwenye upendo, atamtupilia mtu mbali, atamkubali kila mmoja, lakini wewe unaenda mbali kiasi cha kwamba hauisikii tena sauti ya Mungu moyoni mwako, hauisikii. Si unajua umehudhuria mikutano mingi tu, umepatiwa mwaliko wa ubatizo, umekataa, umekataa mpaka sasa haikushtui tena hata mtu wa ubatizo ukipeanwa. It is not pricking you anymore. Kama umefikia hiyo hali ni hatari, lakini leo Yesu ameshuka akwambie bado una tumaini. Toka kwenye hiyo hali, ruhusu mwanga uangaze katika maisha yako.
Amen.
Ruhusu. Na wewe ambao umejifunza kuhusu Sabato ya kweli kwenye mikutano hii kwa mara ya kwanza, unapogandisha moyo, ukirejea kwa mchungaji wako kumuuliza maswali, akizidi kupatia sehemu za Biblia ambazo zimechukuliwa nje ya muktadha, ni moyo wako unakuwa mgumu mgumu, mwisho unasema siku ni siku, comfortable, bila wasiwasi. Hatari! Ukiona mwanga, kaa kwenye mwanga ili uone vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi isiyosamehewa sio aina ya dhambi, ni kiwango cha dhambi. Inaweza kuwa ni uongo tu. Kuna watu wana tabia mbovu kiasi cha kwamba mgeni, nitumie mfano wa kanisa hili la Chaani, mgeni akitembelea Chaani, unasikia labda ni mara kwanza amekuja, ameinteract na mama fulani, alafu anaambiwa amemkosea, anaambiwa ni tabia yake, tumemzoea. Usizoeleke na dhambi. Usizoeleke na dhambi. Hata tukimtafuta msabasi, tumemzoea. Tukitafuta mtu wa kupita na vibinti vidogo kanisani, tumemzoea. Tukitafuta mhalifu wa Sabato takatifu, tumemzoea. Usizoeleke na dhambi, maanake the more unazoeleka na dhambi, moyo unakuwa mgumu, unafunga nafasi ya Roho wa Mwenyezi Mungu kupenyeza. Ndio maana Paulo Waefeso 4 mstari wa 30 akaandika maneno yafuatayo. Waefeso 4:30, Paulo akaandika maneno yafuatayo. Soma twende ili tumalize somo sasa. Twende.
Inasema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Inasema, msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri,
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri
hata siku ya ukombozi.
Hata siku ya ukombozi. Sikia, kila mara unapoenda mahali kusikia neno la Mungu, ukisikia unashawishika, sio msamiati wa mhubiri, sio msamiati wa mhubiri. Sikia, sio mafungu mengi ambayo mhubiri ameyashika kichwani. Sikia, sio uzuri wa mhubiri kwa nje, hapana. Ukisikia umeshawishika mahali umekaa kitini, sio Robinson anayekushawishi, ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukisikia point moyo umesema, hiyo imeingia, sio Robinson. Ukisikia imeingia umeshawishika uyatoe maisha yako, sio Robinson, ni Roho Mtakatifu wa Mungu anafanya kazi. Mimi by the way ni mwanadamu kama wewe, ninapigana dhambi kama wewe, ninaomba kama wewe, ninaamini neema ya Mungu kama wewe. Roho wa Mungu usimpinge akikuita kwake, usimpinge. Paulo anasema tusimhuzunishe Roho wa Mungu, manake tukimhuzunisha huyo Roho hakuna tumaini tena.
Waibrania 10:26. Waibrania 10:26. Waibrania 10:26.
Biblia inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujumbe wa ile kweli,
Inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujumbe wa matumaini, maliza fungu,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya
haibaki tena dhabihu, hakuna kafara tena, hakuna msamaha tena, kama tutashiriki dhambi kwa makusudi baada ya kufahamu. Kutojua sawa, udhaifu sawa, lakini kusudi ni hatari. Kusudi inagandisha moyo, kusudi inafanya moyo uwe mgumu zaidi, kusudi inafunga rehema za Mungu nje. Usishiriki dhambi kwa kusudi, usishiriki dhambi kwa kusudi. Ati nitafanya nitatubu. Kuna watu ambao they very daring, anasema nitafanya nitatubu, nitafanya tu leo mimi nitatubu. Ni nani amekwambia utakuwa na nafasi hiyo ya kutubu? Mbona tunachezea ukombozi wetu namna hiyo? Kristo Yesu anakupenda, anatamani urithi uzima wa milele. Ukisikia mwaliko wa ukombozi uchangamkie. Bwana Yesu asifiwe. Katika masuala ya ukombozi unafanya kana kwamba hauna sekunde ya kuishi. Fungu langu la kufunga, hivyo waimbaji wasimame. Waibrania 2 mstari wa 3. Hili fungu wanasema ni swali ambalo Mungu hana jibu. Swali ambalo Mungu hana jibu. A question that God has no answer. Waibrania 2 mstari wa 3. Soma. Anasema, na sisi je?
Sisi je?
Sisi je?
Tutapataje kupona?
Tutapataje kupona?
Tusipojali wokovu mkuu na namna hii.
Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Imagine, Roho Mtakatifu alikuwa present, Yesu akilia machozi na jasho la damu Getsemani, aliona. Roho Mtakatifu aliona Yesu akihamishwa kwa Annas, kwa Kaifas, wakimtemea mate na kumcharaza makofi kama mhalifu wa kawaida, aliona. Roho Mtakatifu aliona Yesu akifikishwa kwa Pilato, akienda kwa Herode, akiregeshwa kwa Pilato, hatimaye akahukumiwa kama mhalifu wa kawaida. Roho Mtakatifu aliona. Roho Mtakatifu aliona mfalme wa ulimwengu akiangikwa uchi uchi kati ya mbingu na nchi. Aliona, aliona akichomwa mikuki, aliona akipigwa misumari, aliona akitemewa mate. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Kwa nini Yesu aache enzi ya mbingu na kila kilichomo kwa sababu yako na ukaidi katika dhambi? Kwa nini Yesu aache mazuri yote ya mbingu kana kwamba sio kitu na uinsist katika dhambi? Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu, kwa sababu alilipa bei. Tunawiwa naye, dhambi ilitia wa, lakini yeye Yesu, wapenzi, yeye Yesu aliondoa, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Usiruhusu kufa dhambini wakati kafara kamili Yesu ameilipa msalabani. Usiruhusu kupotea wakati kafara kamili Yesu ameitoa msalabani. Waimbaji wanapoimba sasa, nikupe muda wa kutafakari somo. Jihoji moyoni mwako, je, kuna uamuzi unapaswa kuufanya usiku huu? Fanya haraka. Je, ni kuacha dhambi? Achana nayo. Je, ni kuitikia ubatizo? Itikia sasa. Je, ni kuanza kutunza sabato ya kweli ya Biblia? Anza, manake hicho unachopaswa kufanya kifanye sasa. Karibuni waimbaji. Wakifika ubeti wa pili, nitakualika kupiga hatua hapa mbele. Na kwa mara ya mwisho usiku huu, usiku maana kesho mchana japo nitaita tena Mungu akinipa uzima, lakini usiku nyota zitashuhudia kwa mara ya mwisho Robinson akiita wito katika viwanja hivi. Basi utashuhudia nikitoa wito usiku huu. Nasikiliza, njoo kwa Yesu sasa. Njoo kwa Yesu sasa. Nafasi yako ya kipekee hii.
Kwanza sikuelewa uzuri ulio kwa Yesu, nilipomkaribisha.
Simama kwa ujasiri sasa. Nasema kwa sababu ukombozi ni bure, ni mkuu, upendo bila kipimo. Nakubali kuwa mtoto wa Mungu mimi usiku wa kipekee. Na kama unamaanisha zaidi, niwaombe msongee karibu kutoka vipembezoni mwa uwanja, toka kwenye hema, toka kabisa. Upande wengine, njoo kabisa, njoo kabisa, njoo kabisa na ujasiri. Neema ni bure.
Mauaji, magonjwa tele.
Amina.
Wengi wajiuliza, usalama wetu uko wapi? Jibu la uhakika, mpokee Mwokozi Yesu.
Amina, mpokee Mwokozi Yesu.
Acha nikueleze.
Sasa muda huu mnaposogea, wale wote ambao wamejitoa kwa sababu ya ubatizo, ninaomba msongee hapa mbele. Wale wote ambao tayari wamejitoa, songeni hapa mbele. Alafu wale ambao wanataka kujitoa saa hizi, njoo. Wale ambao wanajiunga na wao, tembea tu hapa mbele kwa ujasiri, njoo, teremka kabisa. Kama unajiandaa kwa ubatizo kesho, njoo kwa fujo, njoo pasipo wasiwasi. Wewe njoo tu, njoo tu kabisa, njoo kabisa. Sogea tu hapa kabisa. Kama unajitoa kwa sababu ya ubatizo, njoo tu hapa, njoo tu hapa kabisa. Njoo, njoo na ujasiri bila uoga, njoo kabisa. Tembea, wewe ambao unajitoa saa hizi, njoo. Njoo kabisa, tembea bila wasiwasi, njoo kabisa. Yatoe maisha yako kwa Yesu. Kesho utakuwa na ubatizo mkubwa. Mchungaji yuko hapa kufanya hilo. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki kaka, Mungu akubariki mtoto, Mungu akubariki kabisa. Njoo, tembea uje. Wewe ndio umebaki tu. Kila mtu yuko hapa, wewe ndio umebaki tu. Njoo. Karibisha huyu Yesu leo. Njoo sasa.
Maisha yenye uhakika, kweli utaamini, nguvu iliyo damuni mwake.
Wewe ndio umebaki, tunakusubiri wewe, njoo. Njoo na ujasiri, usio na wasiwasi. Njoo. Nafasi yako hii ya kipekee, Yesu anakuita.
Acha nikueleze.
Asikia sasa uelezwe. Kuna uzuri wa Bwana Yesu, wapenzi.
Nimepata amani.
Amina.
Na furaha ya kweli. Nimepata uzima na ujasiri wa kweli.
Mungu akubariki dada kwa sababu ya ujasiri huo. Wengine njoo tu. Njoo, Yesu anaita. Njoo, Yesu anaita. Nimekwambia sauti ambayo nasikia si ya Robinson. Ni ya Roho wa Mungu anakwambia nenda, nenda, jitoe, nenda, njoo.
Na furaha ya kweli.
Njoo na ujasiri kabisa.
Nimepata uzima na ujasiri wa kweli.
Ujasiri wa kweli kabisa.
Nawe mjaribu.
Nawe mjaribu huyo Yesu.
Uhakikishe. Acha nikueleze.
Urefu wa wimbo huo ni kwa sababu yako. Kujiunga na kundi hili ambalo limeamua ya kwamba wanaamua kumfuata Yesu kwa njia ya ubatizo. Kesho wanaanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Kesho watakuwa hapa kutokea asubuhi, na baada ya mahubiri watakuwa wakibatizwa kesho. Jaribu huyo Yesu. Amina, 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 amina. Amina. Unajua mikutano ya Injili hunipatia shuhuda ya nguvu ya Mwenyezi Mungu kwa namna ya kipekee. Jana nikiwa njiani kufika karibu kwangu, nikapigiwa simu na bwana ambaye alisikia tukitangaza nambari ya simu hapa, na akasema kwamba nilisikia ukitangaza nambari ya simu ya kwamba mtu anayetaka ubatizo ajitoe, na akasema mimi nataka huo ubatizo.
Amen.
Sijui kama alikuja leo, aliniambia atakuja. Sijui kama amekuja, alisema asipopata nafasi leo, kesho atakuja. Sijui kama. Mungu akubariki.
Amen.
Akanipigia simu jana, akaniambia ulipeana namba ya simu hewani na niliichukua na nimeitoa kwa sababu ya ubatizo. Na kwa sababu ya hiyo, kwa mara nyingine, kama unanisikia kutoka nyumbani, biasharani, unataka kubatizwa kuanza maisha mapya, unaweza nitumia ujumbe mfupi kwa nambari ya simu 0700 1066 74. 0700 1066 74. Kama una airtime nitumie, please call me, mimi nitakupigia simu, maanake nataka usikose kuanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Na hapa kuna kadi za ubatizo, wanaotaka pia wapatiwe. Namkaribisha Mchungaji Paul Mnene, usiku atatubariki, atuombee ya kwamba iwapo kuna dhambi tunashiriki kwa kusudi, neema ya Mungu ituvute kutoka huko. Lakini pia waliojitoa awakabidhi mikononi mwa Yesu Kristo. Karibu mchungaji.
Ujumbe wako Mungu umesikika katika viwanja hivi. Ni katika mikutano hii tunatia tamati kwa wito huu wa ajabu ambao mtumishi wako ameuita. Ninajua mioyo ina hamu sana ya kukujia, lakini kuna vizuizi.
Wenzangu watanionaje? Kuna vizuizi. Imani niliyoishika tangu zamani nitaiachaje haraka namna hii? Kuna vizuizi. Furaha hii nimekuwa nikishiriki, nitaiachaje nimwendee Yesu? Kuna vizuizi, kuna vizuizi, kuna vizuizi. Baba, unaita watu wako ili wajitoe mapema, maana muda tulionao ni sasa. Tunatakikana kukujia punde tu tunaposikia wito, ili tusimhuzunishe Roho wako Mtakatifu. Nataka Mungu nikushukuru kwa sababu ya wale ambao wameitika wito huu. Wamesikia sauti kutoka kwa mtumishi wako na wakajua si ya Robinson, bali ni Roho wako Mtakatifu anawaita, maana ni Kristo aliwafia msalabani, wala si Robinson. Baba, Roho wako anapoita watoto wako anawaita ili waje waepuke hukumu ya siku za mwisho, kwa sababu Mungu ulisema hutaki hata mmoja apotee. Leo hii wako baadhi ya watu ambao wamekuja hadharani na wakapasua umati bila haya wala aibu yoyote, maana wanajua wanamwendea yeye aliye mkombozi wao katika mkutano huu.
Amen.
Wamejitoa, wamesema tutabatizwa hadharani kesho kama ushuhuda kwa wote watakaotujua na wanaotujua na wasiotujua kwamba tumegeuka na tunafuata maisha mapya katika Kristo Yesu. Baba, nataka niombe kwamba waliojitoa ukatembee pamoja nao, ukawape kusimama katika maisha ya kiroho katika nyakati zote zile ambazo watasimama katika wewe. Na kuna wale ambao Mungu angali wanang'ang'ana na mioyo yao hata wakati tunapoomba, wakisema ukweli tumeusikia, lakini itakuwaje? Ninaomba Mungu uwape ujasiri wa kukata shauri, hata kesho asubuhi wajiunge nasi hapa, waje waseme tunataka kubatizwa, ili wakajiunge na wenzao katika ubatizo utakaofanywa hapo kesho. Kuna wale ambao wanasema hata kabla kikao hiki hakijaisha, watu wakitawanyika, nitawafuata viongozi pale niwaambie nataka ubatizo wa kesho. Baba, wape kupasua umati, wape kukataa kuzuilika nyuma, na waje waseme wanataka kubatizwa kesho.
Amen.
Baba, ninajua kitu kimoja, aliyekuchagua amekuchagua, anayekuamini amekuamini, Anayekuja kwako kamwe hataona haya wala aibu, atakuja kwa sababu huo ni wokovu wake.
Amen.
Tukuzwa kwa yote Mungu, ni katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Asante, asante sana wapendwa hawa. Fuata tu yule mzee pale anakitangulia, mumfuate tu pale kando, atawapatia maelekezo machache ambayo kesho lazima tuwepo hapa. Wengine wote tunawakaribisha kesho katika viwanja hivi. Unahitaji ubatizo, njoo kesho, tutapanga kuhusu hilo, njoo usikose. Unataka kujitoa saizi, wafuate tu hapo kando na wewe, andikisha jina lako na Mungu awabariki sana. Karibu Elda.
Tunashukuru sana mwenyeji tunapoondoka.